Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
pamoja na watu wake, kadhalika na maswahaba wake kwa pamoja. Leo ni yaumul Jumaa, ni siku ya Ijumaa, na ni kawaida kwa kituo chetu hiki kukutana majira kama haya kwa lengo la kufanya ibada kubwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida tulizonazo ili aweze kutukidhia. Shida na mitihani ni jambo lisiloepukika kwa mwanadamu, na ndio maana kuna usemi usemao matatizo hayaendi kwenye miti, matatizo huwa yanakwenda kwa binadamu. Kwa hiyo ABUU JADAWI Islamic Foundation imechagua siku tatu kwa wiki kwa ajili ya kumlilia na kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atutatulie shida zetu. Kwa hiyo kila siku ya Ijumaa jioni tunakutana hapa, na Jumamosi jioni tunakutana hapa, na Jumapili asubuhi kwa kila wiki. Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi tunapeana fursa ya kwenda kutafuta maisha. Lakini kituo hiki kimekuwa kina dua kubwa kubwa, na hizi dua kubwa kubwa ni program ya mwaka mzima, kuanzia Januari tunakwenda mpaka mwezi wa 12 tunapofunga mwaka. Zipo dua kubwa kubwa katika kituo hiki. Mwezi huu wa 4 tumepanga kufanya dua kubwa ambayo inaitwa Kisisina Dua. Dua ya Kisisina itafanyika mwezi huu wa 4 kwenye tarehe 20 na hivi. Inaitwa Duau Kisisin. Lakini dua hii itatanguliwa na operation maalum, na operation yenyewe inaitwa operation ya ungo wa Kisisina. Na huu ungo wa Kisisina huwa umeandikwa khawasi maalum, na kila mmoja anayetaka kufanya operation hii atatakiwa kukaa kwenye huo ungo. Operation hii ni kwa ajili ya kuangamiza uchawi, Lakini pia ni kwa ajili ya kuangamiza mashaitani, kwa ajili ya kuangamiza hasadi pamoja na vijicho, lakini kwa lengo la kuwafungua watu mafundo ya kichawi waliofungwa. Kwa hiyo operation hii inaitwa ni operation ya ungo wa kisisina. Dua yenyewe inaitwa dua kisisin, lakini operation inaitwa operation ya ungo wa kisisina. Kwa hiyo ni ungo maalumu, utakuwa umeandikwa maandishi maalumu na utakuwa umewekwa kwenye meza maalum, na kila mmoja atakuja kukaa kwenye ungo huo. Lakini kabla ya dua ya kisisin na kabla ya operation ya ungo wa kisisina, tulitangaza ya kwamba tutatoa dawa, na dawa hii ni mchanganyiko wa miti 85 ya nchi kavu, lakini kiungo chake kikubwa utakuwa ni mkojo wa ngamia. Na wala hakuna ubaya kutumia mkojo wa ngamia kwa ajili ya kujitibia, hakuna ubaya. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Kumtazama ngamia kumegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kumtazama ngamia kwa dhahiri, lakini pia kuna kumtazama ngamia kwa batini. Kumtazama kwa dhahiri ni kuona kwamba ngamia ni mrefu, shingo yake ni ndefu, kwato zake zimekaa hivi, manyoya yake yako hivi. Hapo utakuwa unamtazama ngamia kwa dhahiri, kwa nje. Lakini kumtazama ngamia kwa batini ni kumtazama ngamia ana manufaa gani kwa mwanadamu. Sasa sisi tumemtazama ngamia upande wa afya, ana msaada gani ngamia pindi tukimtumia kwa ajili ya kurekebisha afya zetu? Hii ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawa wanadamu hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Nyama ya ngamia ni tiba, na hilo tumelieleza sana. Lakini maziwa ya ngamia pia ni tiba. Lakini pia kwato zake za nje za ngamia ni tiba, na anazo kwato za ndani pia zikitumika vizuri ni tiba. Ngozi ya ngamia unaweza ukaitumia kama fusho, lakini pia manyoya ya ngamia unaweza ukayatumia kama fusho. Naomba umtoe yule mtoto nje, sisemi mara ya pili. Ngozi ya ngamia unaweza ukaitumia kama fusho, na manyoya ya ngamia unaweza ukayatumia kama fusho. Lakini pia kinyesi cha ngamia kinatumika kama fusho. Kila alichonacho ngamia, utafiti umefanyika, unaweza ukakitumia kama tiba. Na sisi hatukuweza kutumia alivyonavyo ngamia kwa pamoja upande wa tiba, tumekwenda na kimoja baada ya kingine. Nadhani wiki iliyopita tulitoa mafuta ya ngamia hapa, pia ni tiba. Lakini kinachofuatia pia tulitoa fusho linalotokana na mavi ya ngamia, na tunakwenda kutoa mkojo unaotokana na ngamia upande wa tiba. Na tukasema kwamba mkojo huu utachanganywa na mchanganyiko wa dawa 85, na zote dawa hizi tumefanya utafiti na majaribio, zina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto za kiafya alizonazo mwanadamu. Tunapozungumza kadhia ya mkojo wa ngamia, Sio maneno yangu mimi, ni mafundisho yanayotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi iliyopokelewa na maimamu wawili, Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi inatokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anna nafaran min qabilati Ikli, ya kwamba kuna kundi linalotokana na kabila la Ikli, qadimu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kabila hili lilifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabayau ala alislam, likampa bai'a juu ya kuukubali Uislamu. Yani kabila hili lilisilimu likaingia katika Uislamu, lakini kabila hili likapendezewa kuishi Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ya Madina ikawakataa, hali ya hewa ya Madina ikawakataa. Fasaqimat ajsamuhum, viwiliwili vyao vikapatwa na maradhi. Kuna wengine wanasema walipatwa na upere, kuna wengine wanasema walipatwa na mbarango, kuna wengine wanasema walipatwa homa, yani maradhi yasiyojulikana. Fashakau dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, maradhi hayo wakaenda kushtakia kwa Mtume. Waliposhtakia kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alla takhruju ma'a ra'ina fi iblihi fatusibuna min abwaliha wa albaniha, kwa nini msitoke na wachungaji wetu wanapokwenda kuchunga ngamia wao kule machungani kule, mkanywa mikojo ya ngamia na mkanywa maziwa ya ngamia. Kwa nini msifanye hivyo? Hawa mabwana wakasema, balaa, ni kweli ya Rasulullah. Kesho yake wakatoka na wachungaji wakaenda kule malishoni, wakakinga mikojo ya ngamia wakanywa, wakakinga maziwa ya ngamia wakanywa. Hadithi inasema fasahu biidhnillahi ta'ala, wakapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema hakuna ubaya kutumia mkojo wa ngamia kama tiba. Kwanza ni mkojo wa yule mnyama ambaye tuukalu lahmuhu, nyama yake inaliwa, watushrabu labanuhu, na maziwa yake yananywewa. Ndio maana tukasema tutaandikisha kwenye daftari maalumu wale ambao watakuwa tayari kutumia dawa iliyochanganywa na mkojo wa ngamia. Na tukasema yule ambaye hatokuwemo kwenye orodha hawezi kupewa dawa hiyo. Lakini pia yule mtu ambaye hatokuja ile siku ambayo tunaigawa hiyo dawa, akija kesho yake akasema shekhe, mimi jana sikuja sikupata, hawezi kupewa dawa hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia redio, ni muhimu sana kuja kwenye semina kama hizi kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, kwa sababu tarehe hatujaitangaza, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikia, kuanzia wiki ijayo itatoka tarehe lini tunaigawa dawa hii. Ni dawa mujarabu kweli kweli kuliko unavyofikiria. Lakini pia pana hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezea manufaa yanayopatikana kupitia mkojo wa ngamia. Na hii ni hadithi aliyoipokea Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bi abwalil ibli fa innaha nafi'atun lidharbati butunihim. Akasema jilazimisheni sana kunywa mikojo ya ngamia. Hakika mkojo wa ngamia unanufaisha sana kuondosha matatizo ya tumbo. Na ndio wakaenda mpaka wakasema sio matatizo ya tumbo peke yake, Hata wale waliolishwa uchawi pia mkojo wa ngamia unasaidia sana kuondosha huo uchawi. Na upo uchawi kama huo, na wataalamu wameueleza wakasema kuna kitu kinachoitwa sihirul maakul au sihirul mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Mkojo wa ngamia una uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na huu uchawi wa kulishwa huu, wataalamu wanasema hiya aqbahu anwa'i min as-sihri wa akhtariha, ni aina mbaya ya uchawi na ni uchawi wenye hatari kuliko aina zote za uchawi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi wa kulishwa huwa unakwenda kukaa tumboni, baina almaidati wal amaa, kati ya ule utumbo mwembamba na ule utumbo mpana, na kusababisha maumivu katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wa mwanadamu. Kwa nini mtu analishwa uchawi lakini maumivu yanaenea mwili mzima? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Yaani ukijiona wewe unaumwa kichwa, hebu jichunguze, tumbo lako zima? Ikiwa wewe waumwa kifua, tazama tumbo lako ni zima? Ikiwa mgongo wako unauma, kiuno chako kinauma, jichunguze, tumbo lako ni zima? Lakini pia hata kwa wale ambao miguu inauma, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi, wajichunguze matumbo yao ni mazima. Hata ukijiona wewe hupati haja kubwa, digestion system yako si nzuri, jitazame tumbo lako ni zima. Ndio maana wataalamu walipofanya utafiti wakagundua kwamba ukishalishwa ule uchawi au ukishanyweshwa ule uchawi, yastaqiru baina almaidati wal amaa, huwa unakwenda kukaa baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba na kuanza kuoperate sumu zake kwenda katika maeneo mengine ya mwili wako na kusababisha maumivu. Mkojo wa ngamia ukitumika vizuri unakwenda kuondosha huo uchawi wa kulishwa. Na ndio maana huu mkojo wa ngamia, watafiti wetu walipofanya utafiti wakasema zamani ulikuwa unatumika kama mudadatu lilhayawiya, ni kama vile antibiotiki. Antibiotiki katika tiba za kibiolojia ni kama vile mfano wa ciprofloxacin, ni kama vile mfano wa amoxicillin, ni kama vile mfano wa tetracycline, ni kama vile mfano wa PPF antibiotic. Na ndivyo ulivyo huu mkojo wa ngamia unapokwenda kupambana na nguvu za giza, uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho na mambo mengine. Unatatua shida nyingi za kiafya unazozijua na zile usizozijua. Na hata zamani kabla ya kuja hizi dawa za kuoshea vidonda hizi, watu ambao walikuwa wanajeruhika kwenye vita, waliokuwa wakijeruhika vitani, yale majeraha makubwa makubwa, walikuwa wanatumia mkojo wa ngamia kuosha majeraha yale, yalikuwa yanakauka na kupona kabisa. Na hata wale waliokuwa wanapatwa na maradhi ya upele, majipu, wanatumia kuosha kwa mkojo wa ngamia, yale majipu yao, upele wao unakauka na kupona. Mkojo wa ngamia ulikuwa unatumika hivyo. Kina mama waliokuwa na tatizo la mba, kabla hazijaja hizi dawa za mba za kibiolojia hizi, walikuwa wakioshea mkojo wa ngamia na mba zilikuwa zinamalizika. Kina mama ambao nywele zao zilikuwa hazikui wala haziwi nyingi, walikuwa wakikosha kwa mkojo wa ngamia, nywele zinakuwa ndefu lakini pia zinakuwa nyingi.
Hii kuonyesha kwamba huu mkojo wa ngamia ni kama vile antibiotic, mudhadatul hayawiya. Na ndivyo ilivyo sasa kwa wale ambao wamesibiwa na ule uchawi wa kulishwa. Ukitumia mkojo wa ngamia na dawa zinazokubalika kisheria zilizofanyiwa utafiti na majaribio, unakwenda kuinusuru afya yako. Lakini kubwa zaidi ni huu uchawi wa kulishwa au huu uchawi wa kunyweshwa. Mara nyingi nimekuwa nikitoa mada hii na ninapata maswali. Huu uchawi unalishwaje? Mtu anaweza kuwa amekualika akakuwekea kwenye chakula utakachokula au kwenye kinywaji. Yawezekana umealikwa harusini au upo msibani, yawezekana kabisa. Lakini pia kama atashindwa kufanya hivyo, yeye huwa anatumia khadimu sihri, yule jini anayetumwa kuingiza uchawi katika miili ya binadamu. Yupo huyo jini anaitwa khadimu sihri, huwa anatumika na kutumiwa na wachawi kuingiza uchawi katika miili ya binadamu. Atakuijia hali ya kuwa wewe umelala. Akishafika huyu jini anakupulizia zile sumu za kishaitani zile. Ukishapuliziwa hizo sumu za kishaitani utalala usingizi wa fofofo. Kisha yeye ataanza kukupambia ndoto. Anakupambia ndoto ukiwa harusini unakula, ukiwa msibani unakula, au umealikwa mahala popote unakula. Wakati ule unakula, yeye ndiye anakulisha ule uchawi. Na watu wanaota sana wanakula nyama, wapo wanaota wanakula samaki, na wengine wanaota wanakula dagaa. Na akishaamka kutoka usingizini anakuta gesi ndani ya tumbo, tumbo la unguruma sana, tumbo linamuuma, kichefuchefu, hana hamu tena ya chakula. Asubuhi akishaamka ni mvivu kweli kweli, mwili wote unauma, tayari kishalishwa ule uchawi. Na baada ya kuwa amelishwa, unakwenda moja kwa moja, watastaqiru baina almaidati wal amaa, unakaa baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana, kisha unaanza kusupply, kuenea katika mwili wako kupitia blood stream, ile mikondo ya damu, na kusababisha maumivu katika maeneo mengine ya mwili. Lakini maumivu lazima yaanzie kwenye tumbo lako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Lakini tunaambiwa waqad yastamiru sihru almaakul fil batni wala yakhruju minha liiddati a'wam. Uchawi wa kulishwa unaweza ukakaa kwenye tumbo lako kwa miaka mingi bila kutoka. Yaani unaweza ukakaa hata kwa muda wa miaka 10, ukakaa kwa muda wa miaka 20, lakini ukawa unasababisha madhara katika maeneo mengine kidogo kidogo, na hatimaye baadaye maradhi yatakuwa sugu na kukusababishia kifo. Uchawi wa kulishwa huo unaweza ukakaa miaka mingi we mwenyewe hujijui. Ndio maana tukasema dawa hii ya miti 85 ikichanganywa na mkojo wa ngamia ni muhimu sana kila mmoja kuipata. Lakini pia uchawi wa kulishwa, uchawi wa kulishwa una dalili zake. Dalili ya kwanza kabisa, mtu aliyelishwa uchawi, la yujibuhu naumu ala dhahrihi, huwa hapendi kulalia mgongo. Yaani ukishajiona wewe upendi kulalia mgongo na unapenda kulalia tumbo, hii ni mojawapo katika zile dalili za uchawi wa kulishwa. Aliyelishwa uchawi, la yujibuhu nauma ala dhahrihi wa innama yarghabu daiman an yanama ala batnihi, hapendi kulalia mgongo muda wote, yeye anapenda kulalia tumbo. Hebu jikague, unapokuwa unalala wewe unapenda kulalia mgongo au unapenda kulalia tumbo? Ukiona unapenda kulalia tumbo, jua kwamba wewe umelishwa uchawi. Kama unapenda kulalia mgongo au kulala ubavu, basi jua kwamba wewe huna moja katika hizo dalili zinazoonyesha umelishwa uchawi.
Lakini dalili nyingine, fukudanu shahiya, ni kukosa hamu ya kula, appetite ya kula. Wala yuridu an yaakula fi aghlabi min alawqat, mno mno aliyelishwa uchawi huwa hapendi kula. Wa idha raa ta'aman la yu'jibuhu, na anapoona chakula kile chakula hakimpendezi. Wa yash'uru taqayyua, na mara zote huwa anahisi kutaka kutapika. Ukishajiona wewe mara zote una kichefuchefu na unahisi kutaka kutapika, basi jua kwamba wewe umelishwa uchawi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi uko tumboni, baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana, itakusababishia wewe kichefuchefu na kutaka kutapika. Utakwenda hospitali kwa ajili ya kutizama labda una malaria, unaambiwa hauna malaria. Unapima typhoid, labda ni typhoid, unaambiwa huna typhoid. Utapima labda ni UTI, huna UTI wewe. Lakini kichefuchefu mtindo mmoja, kutaka kutapika, na wengine hutapika hasa. Sasa wewe mwenye hali hiyo, jitahidi upate hii miti 85 ambayo imechanganywa na huu mkojo wa ngamia kwa ajili ya kunusuru maisha yako. Lakini pia intifahul batni wa khuruju minha ghazatin kathiratin wa kariha. Mtu aliyelishwa uchawi tumbo lake hujaa gesi, lakini pia anapotoa upepo huo una harufu mbaya, kana kwamba ni kitu kilichooza. Sasa ikiwa harufu ni mbaya kiasi hicho, sikwambii tatizo lililoko ndani ya tumbo limesababisha madhara gani, sawa eh? Lakini pia mtu huyo anaweza akatokwa na harufu mbaya mdomoni, lakini kiukweli harufu hiyo haianzii mdomoni, isipokuwa inaanzia tumboni. Ule mfuke namna unavyojitengeneza kwenye tumbo unapanda, unatoka kupitia njia ya mdomo. Mtu huyo hata akipiga mswaki kutwa mara 5, ile harufu haikatiki. Hata akitumia munadhafat, vile vitu ambavyo vinaweza vikaondoa uchachu na harufu, iko pale pale. Hizi ni dalili za sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Ni hatari sana. Miti 85, miksa na mkojo wa ngamia ni vitu ambavyo vitamuhusu mtu huyo kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Lakini wakati mwingine mwanamke anaweza ikawa hana tatizo la hormone imbalance. Manake mara nyingi watu wanasingizia hormone imbalance. Anaweza kuwa hana tatizo hilo, anaweza akawa hana tatizo la chango, lakini wallahi tashuru alaman shadida inda fatrati daurati shahriya, atakuwa anahisi maumivu makali sana pindi anapokuwa katika menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi. Hana chango la kike, hana tatizo la hormone imbalance, hana tatizo la PID, lakini anapoingia katika siku zake maumivu yanakuwa ni makali mno, na wengine hufikia kulazwa hasa, na wengine wanapokuwa katika siku zao hupatwa na homa kali kabisa. Kumbe wallahi hii ni sihrul maakul. Na kwa nini? Kwa sababu zile female reproduction system, ule muundo wa uzazi uko karibu na tumbo ambalo ndio linabeba sihrul maakul au sihrul mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. We unalishwa ili utakapokaa kwenye utumbo mwembamba na utumbo mpana, ile sumu ianze kuenea katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kuwa female reproduction system iko karibu, lazima utapatwa na matatizo ya uzazi. Sasa wewe mwenye tatizo hilo, jitahidi uweze kupata dawa hii kwa ajili ya kuondosha matatizo yako. Lakini pia miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa ni mtu kuhisi kuna vitu vinacheza ndani ya tumbo, kalmar'ati alhamila, kama vile mama mjamzito, na hali ya kuwa wewe huna dalili za ujauzito, na ukipima mkojo hauna ujauzito, lakini kuna vitu vinacheza ndani ya tumbo. Hii ni sihrul maakul, huu ni uchawi wa kulishwa. Lakini uchawi wa kulishwa vile vile huwa unasababisha sawadul wajhi. Mtu uso wake ulikuwa unang'ara, uso wake ulikuwa una nuru, lakini ghafla mtu anapoteza nuru, uso haung'ai tena.
Uso umesawijika ghafla, na mpaka watu wakimtazama wanasema umekuwaje leo wewe? Kumbe tatizo liko ndani ya tumbo, uchawi wa kulishwa ambao umetulia baina almaitati wal am'a, baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana, na umeenea katika mwili wako kupitia blood stream. Hakuna nusura nyingine ni kupata dawa kama hizi, mchanganyiko wa dawa 85 kidogo kidogo, na zimechanganywa kwa kiwango maalumu pamoja na malighafi ya mkojo huu wa ngamia. Lakini pia miguu kuuma, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, kuishiwa nguvu katika mwili, kukosa haja kubwa. Mtu anaweza akaenda chooni akaishia kuchutama tu na kutoa upepo na kunyanyuka. Ndio utasikia kuna baadhi ya watu utumbo umejikunja, anakwenda kufanyiwa operation, anakatwa ule utumbo, unaungwa, siku mbili tatu umejikunja. Atakwenda hivyo mpaka anakuja kuambiwa wewe una saratani ya utumbo. Matokeo yake anapoteza maisha. Huu ni uchawi wa kulishwa. Zinapotolewa hizi dawa kwa ajili ya kupambana na uchawi wa kulishwa, usiache, tumia. Na uzuri dawa zetu sisi hazina madhara. Mtu asije kuambia kwanza sio chungu, lakini pia ni dawa baridi, ni dawa ambazo hazina kemikali, hazina madhara, zitakusaidia wewe, utapata siha iliyokuwa njema. Sasa utakapopewa hii dawa ya miti 85 mchanganyiko na mkojo wa ngamia, utakapokwenda kujisaidia, tafadhali sana, ni vizuri kuangalia kile kinachotoka ili kujihakikishia, uwe na thika, uwe na yakini kwamba kweli mimi nilikuwa nimefanyiwa. Unaweza ukatoa kinyesi mfano wa nyuzi nyuzi nyeupe hivi, mfano wa jinyama la mafuta lenye harufu mbaya, tamilu ila launi al-asfar, linaelekea kwenye rangi ya umanjano hivi, au linaweza likawa lina rangi kama ya nyongo hivi. Basi jua kwamba wewe ulikuwa una sihirul maakul, una uchawi wa kulishwa. Kwa hiyo hatujatangaza lini tutaitoa dawa hii, isipokuwa kipindi hiki tulisema tutaandikisha kuanzia Ijumaa, tutaandikisha Jumamosi pia ya kesho kwa wale ambao hawajaandika, lakini pia tutaandikisha na siku ya Jumapili ya kesho kutwa, na Ijumaa itakayofuatia tutaandikisha na Jumamosi na Jumapili. Kisha baada ya hapo sasa tutaitoa tarehe. Unakuja na chupa yako, unaitwa jina lako, kisha unapewa hiyo dawa. Ni dawa ambayo inatoka bure, hakutokuwa na gharama ya aina yoyote. Lakini zoezi hili linaambatana na dua yetu inayoitwa dua ukisisin. Hii dua ukisisin itaambatana na operesheni maalumu, operesheni ya ungo wa kisisina. Ungo wa kisisina. Kila mmoja mwenye kutaka kufanya operesheni hii atakaa kwenye huo ungo, utawekwa kwenye meza, kisha chini ya meza kutawashwa bukhuri maalumu, na wewe utakaa pale juu ya ungo kwa ajili ya kuangamiza uchawi, mashaitani, hasadi pamoja na vijicho, kufungua mafundo ya kichawi. Operation hii ni muhimu sana, kana kwamba sasa tunauanza mwaka na program zetu kama kawaida ya kituo chetu. Kwa tutatangaza operation itafanyika lini, na pengine kesho tutatangaza jioni, tusemeni inshallah. Na wale ambao hawana taarifa pia tutawatangazia redio, tusemeni inshallah. Kwa hiyo fuatilieni redio, njoeni kila Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi ili muweze kujua program. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.